Naam, moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, ikiwa ni Septemba mosi siku ya Jumatano. Na swali kuu asubuhi ya leo ni pengine mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu wanaweza kuachiwa ama kufutiwa mashtaka yao kutokana na maombi ambayo yaliwasilishwa na jopo la mawakili wake akiwemo Peter Kibatala. Na tayari Mbowe pamoja na wenzake wamekwisha fikishwa katika mahakama hii ambapo shauri lao lipo mbele ya Jaji Luvanda, ambapo itakumbukwa kwa siku ya jana liliwasilishwa ombi kwa upande wa kina Kibatala, kwa maana upande ambao unawakilisha wakina Mbowe juu ya kutaka pengine kesi hiyo iondolewe katika mahakama hii kwa sababu haina mamlaka kutokana na mashtaka ambayo wanatumiwa nayo washtakiwa hao ikiwemo tuhuma za ugaidi pamoja na makosa ya uhujumu uchumi, hoja ambayo iliweza kupingwa na upande wa jamhuri ukiwakilishwa na wakili Nasoro Katuga, ambapo leo hii sasa mahakama imepanga kutoa uamuzi pengine juu ya hatima kama ina mamlaka ya kuendelea kusikiliza kesi hiyo ama la, na kinachosubiriwa ni taarifa ama uamuzi huo wa mahakama mbele ya Jaji Luvanda. Tayari Mbowe na wenzake wamekwisha fikishwa katika viunga vya mahakama hii asubuhi ya leo, na kinachosubiriwa ni huo uamuzi wa mahakama. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA, na hivi ndivyo Mbowe alivyoweza kufikishwa katika mahakama hii na hali ya ulinzi ilivyoimarishwa.